Kukaribisha tena kwenye chaneli yako pendwa ya Africa TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, ili uendelee kuwa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu ambaye utakuwa unajipatia taarifa mbalimbali kutokea hapa Africa TV. Bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kinamuhusu mwanamuziki wa kwanza kabisa Afrika na mwanamuziki ambaye anapatikana katika nchi ya Tanzania. Hapa namzungumzia Rayvanny, ni msanii pekee ambaye amefanikiwa kwenda kuperform kwenye jukwaa kubwa la kihistoria, kwenye jukwaa la tuzo za MTV EMA. Ni story kubwa ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, issue kubwa ambayo imeendelea kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii bwana, baada ya Rayvanny kwenda kuperform katika zile tuzo za MTV EMA, bwana, tumeona mahusiano yake ya aliyekuwa baby mama wake wa zamani, hapa nikimzungumzia Fayvanny, kuonekana kujirudisha tena kwa Rayvanny kwa nguvu zote ambazo anazijua yeye. Tumeona hata pia Paula alimpongeza Rayvanny kwa mafanikio yake makubwa. Maana penzi ambalo tunajua kwa hivi sasa kati ya Rayvanny pamoja na Paula, hilo ndo mahusiano ambayo watu wengi ambao tunalifahamu ya kuhusu Fayvanny. Wengi tunajua hawa watu hawako pamoja. Ni baada tu ya Rayvanny kufunguka mambo mengi na kuamua kutoka na mtoto wa Kajala, yani hapa nikimzungumzia Paula Kajala. Bwana, kitu ambacho leo kimeendelea kutrend na kimekuwa kikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni hichi ambacho Fayvanny ameamua kukionyesha katika mitandao ya kijamii, kuonekana kumkubali sana Rayvanny kwenye mahusiano yake. Anatamani pia tena kurudiana naye tena, na tumeona kuna comment moja imekomentiwa kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha na kusema mwana mtu yule aliamua kumshambulia shabiki yake mmoja hivi na kumwambia kwamba wewe ni chui feki, chui ambaye yupo original, sisi tunamjua ni Paula. Fayvanny akafunguka mambo mengi, na jambo ambalo lilifunguka kubwa zaidi ni baada ya kusema yeye ndo chui jike, maana yeye amefanikiwa kuzaa mtoto pamoja na Rayvanny. Mtoto huyo wengi tunamjua anaitwa Jaidani. Bwana Jaidan wengi tunamjua, huyu ni mtoto pekee kabisa wa Rayvanny. Bwana, kitu kikubwa kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii kikimuhusu Rayvanny ni kile ambacho pia tunaweza tukasema kuna uhakika wa asilimia kama 99 hivi, kama sio 100. Bwana, tuna uhakika kwamba hawa watu pamoja Rayvanny pamoja na Faima wamerudiana ama wako kwenye mchakato wa kurudiana. Hii ni baada kabla ya Rayvanny mwenyewe kwenda katika zile tuzo kushiriki kwenda kuwa nominees. Tuliona Rayvanny aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliweka IG katika status yake moja hivi na kuonyesha kwamba anamkubali sana Faima. Yeye mwenyewe aliposti picha ya Faima, lakini kwa kuona aibu akaamua kuifuta. Sijui kwa sababu gani aliamua kuifuta, ila wataalamu wa mambo bana, ile picha wanaona picha imekuwa kubwa na imetrendi sana. Tunaweza tukasema kuna kila dalili za Rayvanny kurudiana na Faima, kuna kila dalili bana. Mzazi ambaye amefanikiwa kupata mtoto na mtu fulani ni ngumu sana uaga kuachana. Ni mapenzi ambayo yanakuwa strong kutokana na bondi ya mtoto. Ni kujuza hivyo tu kutokana na mtoto yule, watu hawa huwa wanakumbukana sana. Paula Kajala kwa namna moja ama nyingine pia tunaweza tukamuonea huruma kutokana na kwamba Paula yuko mbali sasa hivi kidogo katika nchi ya Tanzania, yupo katika nchi ya Uturuki kule ambapo ameenda kusoma, ameenda kuendelea na elimu yake ile ya degree. Tunajua ameenda kusomea masuala yote ya udaktari, na tunaona Rayvanny ni msanii mkubwa na tunajua changamoto za wasanii mbalimbali ambao wanakuwa kwenye mahusiano. Ni watu ambao kiukweli kama una moyo mdogo mwanamke, ni ngumu sana kukubaliana naye ama ni ngumu sana kwenda naye sawa, na tukaona hata kwa Faima ilikuwa hivyo, wakaamua kuachana. Lakini naweza nikasema sometimes tu ni mipango ya Mungu, labda huwezi jua Mungu anakuepusha na nini. Bwana, kitu kikubwa ambacho kiukweli watu wengi mpaka sasa hivi wanakitafakari, huu uhusiano ama haya mawasiliano ya nguvu sana kati ya Faima pamoja na Rayvanny yanashtua sana upande wa pili, yani nikizungumzia upande wa Kajala, Paula Kajala, bwana, wanaumia sana. Huenda labda Rayvanny ameamua kurudiana na bebi mama wake kwa namna moja ama nyingine, lakini pia labda huenda ni kiki tu za kuamua kushtua, kuonyesha kwamba watu wanakuwa na attention gani kuhusu yeye.
Na wengi tunajua kwa sasa hivi Rayvanny ni msanii mkubwa sana, hilo halipingiki. Bwana, kitu ambacho kiukweli watu wengi sana wanakitafakari ni baada ya Rayvanny kuposti ile picha katika ukurasa wake wa Instagram na kuamua kufuta picha ya Fayvanny. Ni nini ambacho kinaendelea? Na ukiona kwa sasa hivi pia kumekuwa na msuguano ama kumekuwa na upendo ambao sio wa kawaida kati ya Fayvanny pamoja na Rayvanny. Tumeona anamsupport sana kwenye mtandao wa kijamii, yani ikizungumzia Instagram, aliamua kuposti nyimbo yake mpya ya Rayvanny ya Tetema iliyomfikisha katika nchi ya Hungary kwenda kuperform katika jukwaa kubwa kabisa la MTV EMA. Tuliona Fayvanny aliandika ujumbe mzito sana kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba anajivunia kuwa na Rayvanny katika maisha yake. Bwana, ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho kila mmoja wetu alitamani kusapotiwa na mtu ambaye anampenda, ni kitu kizuri sana. Lakini sasa kwa upande wa pili hatujajua upande wa shilingi, upande wa Paula anajisikiaje kwa namna moja ama nyingine, na inaweza ikawa ni ngumu sana kwa Paula kuendelea kuwa na mahusiano na Rayvanny kutokana na kwamba Rayvanny ni mtu ambaye ni famous sana, anajulikana sana, na pia long distance relationship waga ni ngumu sana kuimaintain, waga ni ngumu sana kukaa kwenye mstari, waga ni ngumu sana kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine, waga sio kirahisi rahisi hivyo watu wanasema. Lakini tunaona pia Rayvanny bwana, kitu ambacho kinamfunga kwa mama Fayvanny au mama Jaydan ni kitendo ambacho cha kuwa na mtoto naye. Ni kitendo hichi ambacho kiukweli kwa namna moja ama nyingine kinamvuta sana Rayvanny kuamua kurudiana na Faima. Kinamvuta kwa namna moja ama nyingine kutokana na kumlea mtoto wao kwa pamoja. Bwana, ni kitendo ambacho ni kizuri sana kumlea mtoto katika misingi ya kiimani pamoja na misingi ya ulezi wakati wa baba na mama. Bwana, ni kitu kizuri sana. Tunajua familia nyingi kwa namna moja ama nyingine zimekuwa na changamoto ya kulelewa na baba mmoja ama mama mmoja, na tumeona madhara yake ni makubwa sana, especially kwa wamama. Bwana, tumeona madhara ni makubwa sana. Hatukupenda yafikie huko, lakini ni mipango ya Mungu pia tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine. Lakini kiukweli Paula sasa hivi huko alipo sio kama anafurahia ni mazuri, lakini Paula kwa sasa hivi alipo huko huwa anapumulia oxygen kutokana na kwamba Rayvanny uhusiano wake pamoja na Faima unaonekana unakuwa kwa kasi kila siku, kila kukicha. Huenda labda ni tuzo za MTV zimeamua kuwarudisha hawa watu, Rayvanny kukumbuka fadhila za mke wake Faima, nikimaanisha kwa namna moja ama nyingine, au tu wamemisiana kwa namna moja ama nyingine. Bwana, ni story kubwa sana ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuomba uchukue time yako kubonyeza maneno mekundu andiko subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Thank for your time, asante.